Leo tutaangalia utofauti uliopo kati ya MetaTrader 4 na MetaTrader 5 katika scalping strategy. Hii scalping strategy huwa mara nyingi inakuwa inatumika na wale day trader. Hii scalping strategy huhusisha kuchukua faida ndogo sana sokoni na kwa haraka. Kwa hiyo utafocus katika short time frame kama 1 min, 5 min au 15 min kama ni forex trader ambao unatumia scalping strategy, maana unachukua kiasi kidogo sana. Sasa utofauti uliopo kati ya MT4 na MT5 ni jinsi hapo ilivyotengenezwa. Katika MT5 kuna hizo doti, ukizibonyeza una close order zote. Kwa hiyo ni nzuri katika scalping ukitofautisha na MetaTrader 4. MetaTrader 4 itakuhitaji uweze ku close manual au uweze kujumlisha lot size katika multiple order na kuweza ku close. Ukiangalia hapo juu kuna multiple order. Hii ni MetaTrader 5. Nimefungua order nyingi, kwa hiyo ili uweze kuzifunga hizi order zote kwa kutumia MetaTrader 5 inakuwa ni rahisi sana. Utaweza kukliki katika zile trade zako kwenye menu, kunakuwa na hizi button, unaziona hizo button tatu. Kwa hiyo unaweza ukaklik hapo uweze kufunga. Okay. Katika zile order zangu ngoja niziwekee take profit kama ulivyoona hapo. Kuna hiyo take profit ambayo nimekwisha kuiweka hapo. Naweka take profit hapo. Okay. Ukiangalia hapo nina profit ya dola 16. Kwa hiyo hizi order zote ninaweza nikazi close kwa kubonyeza hiyo doti tatu hizo hapo. Nikibonyeza doti tatu nina close order zote na kutake profit. Utofauti na MetaTrader 4 haina hizo doti. Ukiangalia MetaTrader 4 hapo, ukiangalia hamna hizo doti ambazo tutasema uta close hizo order zote. Nimefungua trade sawa, kuna MetaTrader 4 na MetaTrader 5. Hii ni kuonyesha utofauti uliopo katika hizi platform mbili katika forex scalping strategy kama unakuwa ni day trader. Kwa MetaTrader 5 inakuwa na uwezo mzuri sana kama utakuwa unafungua order nyingi na unazi close kwa haraka kutumia ile button tatu katika trade na close order. Kama ilivyo, nishafungua hizo position zangu, kwa hiyo nitaweka take profit kama unavyoona hapo. Okay, ukiangalia hapo hamna doti, sema nita close order zote kwa wakati mmoja at the same time. Okay, nitaweka take profit hapo. Okay, nitakwenda kuweka take profit kama hapo kama unavyoona. Okay, take profit yangu ni hiyo hapo kama unavyoona hapo juu. Lakini hii ni MetaTrader 4, haina button ya kuweza ku close order zote. Kwa hiyo nita close manually moja baada ya nyingine. Sasa hii inakuwa ni mbaya zaidi katika scalping kwa sababu kama unavyojua forex trading au index au commodity huwa inakuwa sometimes unakutana na high volatility, inamaanisha speed ya ile currency kuweza ku change inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa kutumia MetaTrader 5 kama utakuwa ni mpenzi wa open order nyingi inakuwa ni rahisi sana kuliko MetaTrader 4. Lazima uweze close moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, au la huwezi kucalculate lot. Ina maana utacalculate ukaweza kujumlisha hiyo lot, maana hapo kuna 0.01, kwa uzijumlishe hizo zote, alafu open order nyingine kisha close, alafu then zita close zote. Sasa hii inachukua muda sana. Kama unavyojua hizi trading zinakuwa zina high volatility. Kwa MetaTrader 5 ni nzuri katika scalping ya multiple order. Kama unavyoona hapo, ina close order moja baada ya order nyingine, ina close manually. Kwa hiyo kama volatility ikiwa ni kubwa, Utakuta nishaingia loss, wakati itakiwa niwe na profit. Hii ndio tofauti wa MetaTrader 4 na MetaTrader 5. MetaTrader 5 ni nzuri sana katika scalping strategy, inakuwa ni nzuri sana, nzuri sana katika scalping strategy. Hapa uta close order moja, kama una order mwisho ina close. Okay, ukiangalia profit ni hiyo hapo. Okay, ukiangalia hapo order hamna ambayo ina run, hakuna order ambayo ina run hapo, hakuna order ambayo ina run hapo. Vile vile unaweza ukanicheki katika namba yangu 062934 9275 au ukanicheki kupitia 0712196875 kama unahitaji kujua zaidi au kujiunga katika group la WhatsApp na kuweza kujifunza zaidi trading. Okay, kwa huo ndio tofauti uliopo kati ya MetaTrader 4 na MetaTrader 5. MetaTrader 5 ni nzuri sana katika forex scalp.